Values hiyo ndo kitu iko the good vibe about something. Lakini kikikuwa bad vibe. Niaje? Hope mko poa. Another day. Na leo mazee nabonga from experience. Kuna kitu imehappen leo mchana na nikasema it's a great lesson to share. Nimekuwa mahali na ka situation kaka happen na from observation nikalearn kitu yenye nimekuwa nikisikia ikisemwa sana, but leo nimei experience na actually true. Two wrongs don't make it right. As in, mi niko wrong, wewe uko wrong. Wewe unataka kuexpress your point of view na una stick nayo, na mi na express my point of view na na stick nayo, na zote ziko wrong at the end of the day, sababu hakuna yenye itakuwa right, hakuna kitu itakuwa right kwa hiyo situation. And what happens is when you believe you're right and the other person believes they're right, mtaargue, mtafight, you'll even make it worse. You'll even make it worse. And when you look at it realistically, unastukianga sometimes both of you are actually wrong. Solution haiko kwa any of the two points of argument. Solution iko on another point yenye hakuna mtu aliweka on the table, sababu nyi wote mlikuwa right, nyi wote mlikuwa mmelipuka, nyi wote mlikuwa mmestand with your position, na kunaenda mbaya hivi. So two wrongs don't make it right. So message yangu leo ni it's always good to express your point of view. Eh? And it's always okay for also for the other person to express their point of view. But at what point do you listen to each other? At what point do you review point of view yako na kusema, okay, hii ndo point of view yangu, lakini huyu msee ana make sense, ama vice versa, hii ndo point of view yangu na huyu msee ana make sense. Na mkireview unaweza realize nyi wote mko wrong na solution iko in another aspect, in another area. That's why tunasema two wrongs don't make it right. Na ina apply pia tu kwa life in different situations, especially kwa relationships. Watu hukosana sana juu kila mtu anakuanga right. Chali ako right, dem ako right. Na mna argue na mna fight and it ends up being so bad because both of you are right. But in reality, both of you are wrong to each other. Unaona? I think lazima tu sisi kwa hii positivity space yetu tunafaa kuambiana, mimi nitatake a step back, nione huyu msee anasema nini. Na saa ingine pia naweza swallow pride yangu niseme sawa, acha akuwe right, alafu later on unakuja unamcorrect, sababu senye nyi wote mmepanda, hakuna mtu atasikiza mwingine. Two wrongs don't make it right. Two hard stances don't make it right. Two egos don't make it right. Eh? Two centers of pride don't make it right. Two madharaus don't make it right. So two wrongs don't make it right. Let us try and remember that whenever we get in a confrontation, in an argument, in a disagreement, that two wrongs will not make it right. And our egos and our hard stances and our pride will not help solve the solution. Lazima mtu mmoja arudi down. Hamwezi kuwa nyi wote hapa na mna try to get the solution, na mna try to determine who's right. Hakuna mwenye atakuwa right. Nyi wote mtakuwa wrong juu hamtasikizana. Lakini mtu mmoja akirudi hapa down, inaweza saidia. Let's try that out. Eh? Ama vipi? I hope Messages zetu zinawasaidia. I hope there's something positive you get out of it, na tungefurahia sana kuget feedback yenyu. Kindly subscribe to our YouTube page, tuta appreciate sana, eh? Ama follow pages zetu za social media, drop a comment, let us know what you'd like us to talk about, and we'll always try and give you positive stories to make the environment a positive space for all of us, au sio?